Naam, mtazamaji wa FGA TV, tuko hapa katika dimba la Sheikh Amri Abeid ambapo kesho utachezwa mchezo kati ya The Tiger Queens dhidi ya Fountain Gate Princess. Mchezo utapigwa hapa kesho tarehe 3 na siku ya Jumatatu. Tuko na moja ya walimu wakubwa wa soka la wanawake ambao amekuwa pia wafuatiliaji wazuri kwanza kuanzia ligi daraja la kwanza amekuwa pamoja na The Tiger Queens wakiwa wakipepetana pale katika dimba la Fountain Gate Arena, na hapa niko naye atatuambia anaitwa mwalimu nani na nini anakiona kuelekea mchezo wa kesho.
Kwa majina anaitwa Abdalla Juma Msauka, ni team coach upande wa football kwa upande wa boys, lakini pia kwa wadada nipo na muda wa kama miaka 4 kwenye upande wa football ya wadada pia.
Sawa, hemu kabla bado hatujakwenda kwenye lengo kuu la kuzungumzia mchezo wa kesho wa ligi ya wanawake kati ya Tiger na Fountain Gate Princess. Hemu tuambie kwanza, wewe timu yako kwa nini ilishindwa kupanda kwenda ligi kuu msimu uliomalizika?
Kikubwa kabisa nilichukua timu, lakini wachezaji walikuwa beginners, walikuwa wanafunzi na ilikuwa ni mashindano yao ya kwanza, lakini kama mwalimu sikuwa muoga. Nilichukua timu kwa sababu pia mkoa kama mkoa uliona ni mwalimu ambao anaweza kubeba zamana ya timu ambaye ni timu ya lengo ilikuwa inawakilisha mkoa, nikaondoka naye kama mwalimu kwenda naye Dodoma, na nashukuru Mungu tulivyoenda mara ya kwanza tunajua kabisa timu zinaanzia daraja la kwanza kucheza kwenda ligi kuu kwa timu za wadada, lakini tulipofika kule tulikuta pia changamoto nyingine ambayo tuliambiwa kwamba ili pia ubakie daraja la kwanza ni lazima uwepo kwenye top 8. Kwa hiyo pia na mimi nikabadilisha mipango yangu na kuzungumza na watoto kisaikolojia na uwanjani ukanifanyia kazi. Nashukuru Mungu pia katika top 8 na mimi timu ya lengo ya mkoa wa Arusha nilikuwepo.
Sawa, sasa tuende kwenye mchezo wa kesho. Hizi timu zote umeweza kukutana nazo kwenye ligi daraja la kwanza, unautazamaje mchezo kwa unavyozisikia ama ulivyoweza kushuhudia tu kwa upande mmoja wa Tiger Queens, unauonaje mchezo wa kesho?
Mimi nasema game itakuwa nzuri kwa sababu Fountain Gate ni timu ambayo pia inacheza mpira, lakini pia the Tiger Queens pia ni timu ambayo inacheza mpira. Kwa hiyo mimi niwaambie watu au mashabiki kwa kesho waje, wataenjoy mpira wa wadada, utakuwa ni mpira mzuri. Fountain Gate pia ni timu ya kwetu hapa Arusha, kwa sababu tupo Arusha, tumeiona ni timu ambayo inacheza mpira, kwa hiyo burudani itakuwa nzuri kiujumla.
Sawa, umekuwa mfuatiliaji tu kwa uchache, hebu niambie mchezaji wako hatari kwenye kikosi cha Fountain Gate Princess mpaka kufikia muda huu.
Mimi naweza kusema timu nzima ni wachezaji wazuri. Siwezi nikapointi mchezaji mmoja au namna gani, lakini kiujumla timu ipo, timu inacheza kwa pamoja na hata wakipata ushindi unakuta wamepata ushindi wa pamoja. Kwa hiyo siwezi kumpointi kwamba atakuwa nani, lakini naona kwamba timu nzima iko vizuri.
Sawa, hapo ametuelekeza au ametupeleka kwenye maana halisi ya timu moja, timu pamoja. Yes, naam mwalimu. The Tiger imetoka sare kwenye mchezo wa mwisho wakiwa ugenini dhidi ya Alliance. Fountain Gate wametoka sare dhidi ya Yanga Princess kwenye mchezo wa mwisho wakiwa nyumbani pale Fountain Gate Arena. Wote wanakutana hapa kwa mara ya kwanza. Naamini The Tiger hawajawahi kuchezea uwanja huu kwenye mechi za kimashindano, lakini pia kadhalika Fountain Gate Princess wao jina tu limebadilika, walikuwa ndio uwanja wao wa nyumbani huu. Unaona changamoto itakuwa wapi zaidi kwenye mchezo huu?
Kikubwa kabisa mimi nasema ni walimu wao wameandaa timu, kwa sababu kufunga au kushinda unaweza ukashinda sehemu yoyote, na ndio maana pia The Tiger ameenda ugenini alishinda, na akaenda ugenini pia ka draw. Kwa hiyo unaweza uka draw nyumbani, unaweza uka draw ugenini, unaweza ukashinda nyumbani, unaweza ukashinda ugenini. Kikubwa ni preparation ya timu jinsi ilivyo na game plan ya mwalimu.
Sawa, hebu tupe karata yako kwa mchezo wa kesho. Nani unampa asilimia gani?
Siwezi nikatoa asilimia kwa timu moja, ila najua burudani itakuwa nzuri na washabiki wakija hapo wataenjoy, na timu itakayokuwa imejiandaa vizuri basi itapata matokeo mazuri ndani ya mchezo wa dakika 90.
Naam, mashabiki wajitokeze. Kesho utakuwa mchezo mzuri, mchezo wa kuvutia, mchezo ambao utachezwa kiufundi sana kulingana na aina ya timu ambazo zinakwenda kukutana. Wanacheza soka zuri, soka la academy. Hapa Fountain Gate Princess wao wanakuja kudhihirisha kwamba ni soka darasa, soka kitabu. Tukutane kesho hapa majira ya saa 10 kamili, na mchezo huu utakuwa live kupitia FGA TV. Kama utakuwa upo nyumbani hujapata bahati ya kuja hapa uwanjani, basi ingia YouTube, kutana na chaneli yetu FGA TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwa sababu huo ndio mpango mzima, na wewe utakuwa moja ya familia wetu, moja ya familia yetu. Chao.